Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga Abdul Rahman Shillow amewataka walimu kutumia vishikwambi Kwa ajili ya kuboresha utoaji wa elimu badala ya kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Rai hiyo ameitoa wakati wa ugawaji wa vishikwambi Kwa watendaji wa sekta ya elimu. Amesema kuwa ni imani yake vitakwenda kuboresha kiwango cha elimu na ufaulu.
Lakini ndani ya vishikwambi hivi tunatakiwa tuhifadhi kazi zinazohusiana na elimu tu, hususan katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo usichukue kishikwambi hiki ukaanza kudownload kwenye YouTube, ukaanza kudownload huko, ukaweka mapicha yako ya WhatsApp, ukaweka vitu vyako vya hovyo hovyo, ukaweka picha za familia, ukaweka picha za marafiki, alafu kesho na kesho kutwa unapoombwa kishikwambi na mdau mwingine ukakataa kukitoa kwa sababu tayari kina vitu vingine. Maana hutotaka sio kwamba nia yako ni kukikataza kutoa kishikwambi. Nia yako ni kuogopa kwamba ndani ya kishikwambi kuna vitu ambavyo ni delicate kuliko vile vilivyokuwa vikitaraji. Hii kishikwambi kinatakiwa kuhifadhi matini na kazi mbalimbali za kujifunzia na kufundishia. Lakini pia inatakiwa kuandaa kumbukumbu mbalimbali za kufundisha na kukusanya na kuchakata na kuhifadhi takwimu mbalimbali za kielimu. Ndiyo kazi yake kubwa. Na hutakiwi kumpa mtu asiyekuwa mtumishi wa serikali, tena asiyekuwa mwalimu, tena asiyekuwa mwalimu katika shule yako.
Nao wanufaika wa vishikwambi hivyo wakasema kuwa vitawasaidia kuhifadhi taarifa mbalimbali za kielimu.
Tuna takwimu za shule, kuchukua mahudhurio ya wanafunzi, walimu, taarifa nyingine za kielimu kama notes za watoto, kumbukumbu nyingine za shule ambazo zote zitahifadhiwa katika kishikwambi hiki na kutumika katika shule na pia katika kupeleka taarifa katika mamlaka za halmashauri na mkoa kwa ujumla.
Sambamba na kutumika katika mifumo hiyo, lakini pia vinakwenda kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji kwenye shule zetu. Vishikwambi hivi vinakwenda kutumika kuhifadhi matini mbalimbali za ufundishaji, lakini pia tutaweza kupata material mbalimbali ambayo yatatusaidia kwenye ufundishaji na ujifunzaji wa watoto wetu.
Vishikwambi hivi vinaenda kubadilisha matokeo chanya, nikiwa na maana ya kwamba walimu sasa wataanza kutumia vishikwambi hivi katika kubadilisha matokeo, hasa katika swala la idara ya walimu wa science, ambapo tumesema kuwa kuna changamoto nyingi sana za kufundisha masomo haya kwa vitendo. Kupitia vishikwambi hivi walimu wa science sasa watapata fursa ya kuonyesha michoro ambayo walikuwa wanapata shida kuichora ubaoni. Kwa kutumia vishikwambi hivi sasa wanafunzi wanaweza kupata fursa ya kuweza kuona michoro ile moja kwa moja. Kwa kinadharia tunasema ni theory, kwa kizungu tunasema ni practical. Watoto wanaweza kuona vile vitu practical sasa.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imetoa zaidi ya vishikwambi 1300 kwa walimu na wakuu wa idara ya elimu. Amina Omar, Daily News Digital.